Viwanda ndiyo silaha pekee ya kuleta mageuzi na kuboresha maisha ya Watanzania walio wengi. Kama mnavyofahamu, Tanzania ni mzalishaji mkubwa wa mazao ya nafaka, hususan mpunga na mahindi. Hata hivyo, mazao haya hayajawanufaisha sana wananchi kutokana na kushindwa kuyasindika na kuyafungasha vizuri kwa ajili ya masoko ya ndani na masoko ya nje. Huwa inasikitisha sana kuona Watanzania tunasafirisha nje mpunga badala ya kupeleka mchele uliofungashwa. Vile vile huwa inashangaza sana kuona Watanzania tunauza nje nchi yetu, tunauza mahindi badala ya unga uliofungashwa vizuri. Kinachonishangaza ni kwamba teknolojia ya kusindika na kufungasha mazao haya ni rahisi kabisa. Lazima Wizara ya Viwanda ipo na Wizara ya Kilimo ipo, ila hakuna mipango wala mkakati mahususi ya kuendeleza teknolojia rahisi za usindikaji mazao. Hapa ni lazima tujiulize maswali magumu. Kwa nini tusafirishe nje mahindi ili majirani zetu wakatengeneze unga na pumba kwa ajili ya mifugo na kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wao badala ya kuwauzia unga na pumba na kutengeneza ajira kwa watu wetu? Wizara lazima ijipange vizuri. Ndiyo sababu ninampongeza sana mwekezaji huyu kwa kujenga kiwanda hiki kwa gharama ya dola za Marekani milioni 20 sawa na zaidi ya bilioni 40. Nimearifiwa kiwanda hiki ni kikubwa kuliko vyote nchini, kikiwa na uwezo wa kukoboa tani metric 288 za mpunga kwa siku. Vile vile nimeambiwa kimetoa ajira ya watu 75 ambao ni wa moja kwa moja, lakini wale watakao kuwa wanafaidika na ajira hii ni wengi zaidi. Na ndio maana mmeona katika maelezo wananunua mpunga Morogoro, wananunua Shinyanga, wananunua Kahama, wananunua Simiyu na maeneo mengine. Hiyo ni indirect ajira ambayo imetengenezwa huko kwa wakulima. Asanteni sana ninyi wawekezaji.
Inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa, kwa sababu nilikuwa naangalia katibu mkuu akieleza hapa yale yaliyomo humu. Kuna ofisi ya immigration, ofisi ya immigration haimsaidii machinga. Kuna hoteli, inawezekana machinga hata ingia mle kwenye hoteli. Kuna gesti, inawezekana machinga hata ingia mle. Vingi vizuri ambavyo sina uhakika vitawagusa namna gani hawa watu. Sasa nitoe wito kwako Mheshimiwa Waziri na mkurugenzi, mumenipa jina mimi goja nilikubali kwa ajili ya kuwatetea hawa watu. Nataka niwe balozi wao. Sasa kama mnataka hivyo, nataka hii stendi itakapoanza hawa wamachinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao. Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu, kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe nayo inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Hii serikali ninayoiongoza ni kwa ajili ya Watanzania wote na hasa wanyonge. Nitaomba waziri na mkurugenzi na watendaji wote wanaohusika, wananchi hawa waruhusiwe, lakini pia muendelee kutengeneza mbinu mbadala baadaye za kupanua maeneo mabasi hata yanapokuja au mtu mwingine anakimbia hata pembeni pale ananunua bidhaa zake anapanga na kadhalika. Hapo ndipo tutakuwa tunajenga Dar es Salaam yenye upendo isiyo na ubaguzi wa mtu yoyote.
Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja, vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi, yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo, kama bado huyo Aika anapenda kazi,
Na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba, wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua, wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi, msiwadai kingine tena. Nasikia hii kuna kodi ya nini nini, hii nyumba hii, soko hili limejengwa na fedha za serikali. Tumetoa bilioni 17 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa maisha ya chini. Morogoro oye! Kwa hiyo sitaki nisikie tena kwamba hili ni agizo la bairo. Bairo haziwezi zikazidi sheria ya kubwa. Na waziri wa TAMISEMI Jafo, simamia hili. Nataka usimamie hili, wale wote waliochukua hela wakati hata hili jengo hawakulijenga wao, na wao wanakula kamisheni kwa mali ambayo hawakuiwekeza wao. Njia nzuri ya kuwasamehe, warudishe hela zao, ili wananchi hawa waliopanga kule alipe tu 20,000 na watakuwa wanalipa kwa manispaa. Ole wake atakayekiuka agizo hili. Lakini niwaombe viongozi wa mkoa, ukianzia na we mkuu wa mkoa, hayawezekani mambo ya ovyo yanafanywa na we mkuu wa mkoa huko hapa. Wafanyabiashara walioko humo ndani, na kweli shida zao na kero zao zimenigusa sana. Ninayasema haya kwa sababu nimegundua mbali ya sheria nzuri zinazowekwa na bunge na serikali, bado sheria zingine zinavunjwa. Na moja ya sehemu wanapovunja sheria ni manispaa ya Morogoro. Morogoro oye! Ndugu zangu, kupitia bunge lililomalizika zilipitishwa sheria mbalimbali. Moja ya sheria kubwa iliyopitishwa na bunge ilikuwa ni kuondoa kero kwa wananchi wa kawaida, ikiwemo ni kero ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Katika tozo zilizokuwa zinaleta kero zilifutwa. Katika swala la kilimo tozo nyingi zilifutwa, na moja ya tozo ilikuwa ni ya kuwatoza wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo wanapochukua bidhaa zao kwenye masoko. Mimi ninafahamu na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa mnafahamu, na watendaji wote wanafahamu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na uhakika hata wakurugenzi wanafahamu kwamba mwananchi akibeba mzigo wake usiozidi tani moja hatakiwi kutozwa hela yoyote. Huu ndio utaratibu wa nchi nzima. Mtu akitoka Iringa na vitunguu vyake au magunia yake, anayetakiwa kuulizwa kama amebeba mizigo zaidi ya tani moja ni yule mwenye lori. Akishafika hapa, huyu mnunuzi mdogo mdogo anayenunua gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia 10 hatakiwi kulipa hata senti 5. Hii ndiyo sheria ya nchi. Hii ndiyo sheria ninayoifahamu mimi. Hii sheria ndiyo niliyo hapa kuilinda. Nilisema nitalinda sheria na katiba ya nchi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa nimeshangaa sana na ni kweli nimeumia sana. Mtu anakuja na kiroba chake cha gunia moja za vitunguu au nusu gunia au kilo 50. Akishafika hapo anamkuta mtu wa manispaa anataka kudai pesa. Kwa hiyo anadai pesa kuingiza hiyo biashara, anadai pesa ya kizimba, anadai hii kodi nyingine sijui ya nini. Lakini kinachoshangaza, kitu ambacho nimekiona humu, wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo, lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali, na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Gareba oye! Jaji wa Mahakama Kuu ya Rufaa Jaji Gareba oye! Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ninawaomba sana katika swala la Kiswahili tusione aibu.
Mimi nilipoingia madarakani nikaanza kutoa hotuba zangu kwa Kiswahili, niliambiwa sijui Kiingereza, wala sikujali. Huyu hajui Kiingereza, kana kwamba kujua Kiingereza ndiyo maana yake kusoma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimekaa miaka 3 nikisoma masomo yangu ya sayansi, chemistry na mathematics zote zilikuwa zinaandikwa kwa Kiingereza, lakini mtu akasema sijui Kiingereza. Nilipofanya thesis yangu, tena by thesis, the thermal decomposition kinetics of the lanthanides oxalato halides, na nikakaa mwaka mzima Uingereza, sijui nilikuwa nazungumza Kisukuma kule. Nikafanya PhD ya isomers, isoanacadic acid, bado wanasema sijui Kiingereza. Lakini niliamua kuzungumza Kiswahili kwa sababu lengo langu ni kupromote Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha iliyoachwa na baba wa taifa. Kwa hiyo inawezekana huyo Jaji Gareba naye akaambiwa hajui Kiingereza, ndio maana aliandika Kiswahili. Lakini mimi ninamuona katika taasisi ya mahakama, Jaji Gareba ni shujaa wa Kiswahili. Kwa hiyo watendaji wenzangu wa serikali walioko katika wilaya ya Karagwe, mjipange vizuri, kwa sababu yale yote ya chini chini nitakuwa ninayapata na mimi hayatanifurahisha. Ni kama ambavyo mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kanseli hamuelewani. Nataka muanze kuelewana kuanzia leo. Na tabia yangu ilivyo mbaya, huwa nazungumzaka hadharani, huwa sifichi kitu. Inawezekana mtanichukia kukaa Karagwe, lakini nataka niliweze hili wazi, kwa sababu kitu kinachohitajika ni maendeleo ya wanakaragwe. Wananchi wanataka mabadiliko ya uchumi wao. Wananchi wanataka kero zao zitatuliwe haraka. Wananchi wanataka kuona matokeo ya uchumi wakati. Wanataka kero zao ziishe. Kwa hiyo nataka niwaambie viongozi wenzangu, mimi nitakuwa upande wa wananchi wanyonge. Ninaambiwa hata mambo ya rushwa rushwa yapo. Nasema uongo ndugu zangu? Yapo, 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 yanasemwa. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu, sisi wote, mimi nimechaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Bashungwa umechaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Na mimi nilipochaguliwa nikateua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Kwa hiyo wale wote ninaowateua na wale wanaoteuliwa na watu ambao wako chini yangu, mjue mnakuwa pale kwenye madaraka kwa sababu ya wananchi hawa, kwa sababu mimi ndio waliniteua. Kwa hiyo tukuendelee kuzingatia miiko ya kazi zetu. Nilipokuwa nikipewa taarifa pale, nikaambiwa ardhi hii yote ilitolewa na halmashauri na ni heka 90 ilitolewa bure. Nikajiuliza sana. Nataka niwaeleze ndugu zangu kwamba huyu mkurugenzi na madiwani wana akili sana. Wametoa eneo bure, hawakumuuzia yule mwekezaji. Lengo lao wameangalia mbele zaidi kwamba wakishajenga kiwanda kwanza kitatengeneza ajira za wananchi wa hapa, lakini watakusanya pia kodi. Ukishatengeneza ajira, ukakusanya kodi, ukaonyesha na ukaongeza mzunguko wa fedha katika eneo kubwa, ile ni busara iliyo ya juu sana. Kwa hiyo nimeamua kumsamehe mkurugenzi huyu, na hili gari ninamrudishia aendelee kuliendesha, lakini asirudie tena kununua magari nje ya utaratibu wa sheria. Nasema kwa dhati, sitaki kuwa mnafiki. Amefanya makubwa mkurugenzi, hongera sana. Ninajua unapigwa vita, wanaokupiga vita sasa wakuogope kwamba unafanya kazi nzuri. Ninahitaji watu wa namna hii. Kakosa kale kadogo kamefuta dhambi zake. Kwani kuwepo kwa maeneo mazuri ya kuuzia mazao na bidhaa mbalimbali, soko jipya litaongeza mapato ya serikali, ambapo wataweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.5 kwa mwaka, na inawezekana mkakusanya hata nyingi zaidi. Lakini pia litatoa fursa kwa ajira kwa vijana wetu. Inakadiriwa zaidi ya vijana 2,000 watapata ajira katika soko jipya. Hiki nacho ni kitu kizuri. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam, ninaamini katika mwendelezo wa kujenga masoko mazuri kama haya, tunabadilisha sura pia ya Dar es Salaam, na ni matumaini yangu kwamba soko hili litatumika vizuri bila kubagua Watanzania wengine. Ni matumaini yangu pia soko hili litakuwa kichocheo kwa Watanzania wengi kuendelea kulipa kodi, ili kusudi katika miaka inayokuja
Tuendelee kujenga masoko na vitu vingine mbalimbali. Napenda nitoe wito pia kwa Watanzania hasa katika swala la kodi, kwa sababu imejulikana wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wanawatumia wamachinga katika kufanya biashara zao. Biashara zake anakuwa na store, anapeleka biashara ndogo kule, lakini unakuta anayefanya biashara kweli si machinga, bali ni mfanyabiashara mkubwa, na mali ile imetolewa na watu wenye biashara kubwa.